Kuwa chema. Nukta ya pili ni nukta inatuhusu sisi sote tuliohudhuria katika hii ndoa. Sisi tuliohudhuria hapa ni wanaume, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia majukumu ya kiwanaume, na miongoni mwa majukumu aliyotupa sisi Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwasimamia wanawake na kuzisimamia familia. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Allah alipotufanya sisi kuwa ni wasimamizi, si kwamba hakuwaona wanawake kwamba kuna wanawake hodari wanaweza kusimamia, lakini hakuwapa nafasi. Tuwaona katika maisha ya Mtume kulikuwa na wanawake wenye akili sana kama kina Aisha radhiallahu anha, lakini hawakupewa nafasi yoyote katika dini kwamba wanaweza kusimamia jambo mahala palipo na wanaume, bali hawawezi kufaulu watu ambao mambo yao yatasimamiwa na wanawake. Sasa sisi wanaume leo hii haya majukumu haya ya kuzisimamia familia na kusimamia wanawake tumewaachia wake zetu. Hili ni kosa kubwa sana tunalifanya sisi wanaume. Tunawajibika kubadilika na kubadilisha utaratibu huu. Lazima sisi tusimamie majukumu yetu, tusiwape wake zetu majukumu yetu. Kwa nini nimesema haya? Kwa sababu ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya kusimamiwa na wanawake. Wanawake wakishakaa kikao chao wakalipanga jambo, wewe baba huwezi kusema kitu, na wanakwambia hata shilingi yako usitoe, mambo yote tutafanya wenyewe. Halafu zitaingia munkarati na maasi mbalimbali yataingia katika hiyo harusi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha tambueni kwamba mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema alizokupeni Allah. Miongoni mwa neema tulizopewa ni huu wanaume, ni huu usimamizi wetu.